Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Lawama za Godfrey mimi nastahili kuzibeba.
Lakini mimi ndo nilimkabidhisha mikononi mwa polisi.
Unajua nimefanya makosa makubwa na sikutegemea kama huko mambo yatakuja yatabadilika. Nilivyotegemea, ninavyokwenda sasa hivi naona vitu viwili tofauti kabisa.
Si nilikwambia huyu mtu ni mbishi ajabu. Yaani mtu unapotaka kuweka mambo sawa, yeye ndo kwanza anatia msumari wa moto kwenye kisogo.
Sikia mama, kama utakuwa unakuja hapa kwa ajili ya kunisema na kunisimanga, tafadhali nakuomba usije. Usije kabisa.
Mbona huyu mtu apokei simu na wala kwenye akaunti yangu hakuna hela iliyoingia mpaka dakika hii? Na wewe ndo unasema huyu mtu unamwamini kwa kiasi hicho ambacho wewe mpaka unampa hiyo kazi.
Sasa kama unajua, kwa nini unaniuliza? Yaani kwa nini unaniuliza kitu ambacho wewe unakijua?
Ukweli uko kwamba Dr. Susan na baba wanaelewana sana. Na hata tulivyomwambia baba tuje huku wote, amekataa kuja na sisi.
Safari ambayo mimi sikuipanga naendaje?
Pesa ulizokuwa unapiga madili yako umefanyia nini?
Bosi, kula pesa kukaa nyumbani miezi 4 bila kazi ni kipindi kirefu sana. Tateseka sana.
Itabidi tu uanze kutumikia adhabu.
Sonia, mbona kama uniamini hivi?
Sio sikuamini tu Jason. Wewe ulikuwa unatembea na rafiki yangu. Tena sio ulikuwa unatembea naye, ulikuwa mchumba wa rafiki yangu. Na sio rafiki yangu tu ambaye ninaishi naye nyumba moja. Unategemea vipi mimi naweza kuwa na wewe?
Sasa Dr. Sonia, kama kwa rafiki yako haikuwa riski, sasa wewe ndio ujifungie hiyo riski yako.
Kwa hiyo unamaanisha mimi najifungia riski?
Sio kujifungia tu, bali unazitesa mpaka hisia zangu za wewe kutokunielewa mimi.
Jason, Jason, hisia zipi ulizonazo?
Hakuna binadamu asiyekuwa na hisia, Dr. Sonia. Hakuna. Kila binadamu katika dunia hii ana hisia.
Na mfano ikatokea mmoja hana hisia sawa na mwingine, inakuwaje?
Unataka kumaanisha nini?
Sina hisia zozote na wewe mimi.
Sio huna, bali unazisurutisha zisiwepo. Unazo sana. Yes.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kuwa na wewe. Sawa? Na isitoshe, hebu jaribu kubadilika. Jua mipaka yako. Sio kila mtu tu ni wa kwako, au sio kwamba una haki ya kuwa na kila mtu. Yaani wewe Jennifer wa kwako, Mrs. Lewis wewe, sijui nani wewe, sijui nani wewe. Sio sawa.
Dr. Sonia, hao wote uliwataja hao hawakuona ubaya, umekuwa na wanawake tofauti tofauti, lakini mimi ninachokihisi, na ndio maana nazungumza maneno yote haya, mimi nahisi kabisa kwamba Dr. Sonia ni mwanamke pekee ambaye anaweza kunibadilisha. Unajua siku zote mwanamke ndio mtu ambaye anaweza kumbadilisha mwanaume.
Shangazi, mabegi yako nimeweka chumbani kwangu.
Hatari, eh? Unataka kulala hata tulale wote?
Ikiwezekana.
Haya, nipe mapya.
Karibu, nimefurahi mkubali kukaa na sisi.
Nategemea ningekataa.
Asante, asante kwa kunikubalia ombi langu. Karibu sana. Ila sasa humu ndani utajionea mwenyewe. Nimemsikia shoga yako akiongea na shoga yake. Anamwambia mtafutie mganga
Mganga? Mganga wa nini?
wa kienyeji. Sijui sasa anataka kufanya nini, ila anataka atafutiwe mganga.
Mwanamke mbona anaekaeka?
Bora umekuja ujionee mwenyewe. Maana mimi nikisema naonekanaga mchonganishi.
Na mwanamke changamoto kwa kweli.
Naona?
Au mwanamke ana roho mbaya. Jamani, tu tunaangalia na pakuoa.
Tayaona.
Mzee Mkama.
Oh, Susan.
Shikamoo.
Marahaba.
Umekutana na Mrs. Helen?
Ah. Achana na yule mshenzi bwana. Ah.
Usiongee hivyo.
Wewe fikiria, mtu amenikuta pale. Ananiambia eti nenda kaonane na huyo mkeo. Mimi nikamwambia hivi, wewe si umekuja hapa kukutana na Ken? Mbona mimi sijasema kitu chochote?
Ila safari hii hajaja kumuona Ken. Kaja kwa ajili yangu.
Aha. Nilijua tu lazima aje akuchambe.
Hey, see.
Ni kwa nini jana ukaenda kulewa?
Jana nadhani ni ujinga tu.
Unajua pombe haimpendezi mtu, na hasa wanawake.
Yeah, I know. Ila niligafirika tu, nilijihisi kama mkosefu, nimemsaliti Godfrey.
Ah, no. Hujamsaliti. Godfrey alistahili hayo. Unajua kila jambo na malipo yake. Na ndio hayo.
Okay. Kwa hiyo ndo tumempoteza ama?
Ni kesi nzito sana. Sana. Lakini nataka wewe ndio ushughulikie dhamana yake. Yeah.
Baba, mimi sina pesa na sidhani kama watanielewa.
Nitakupa pesa na nitakupa jina la mtu pia ambaye ukifika pale muulizie, na mkionana mwambie mimi ndio niliyekutuma kwake. Sawa sawa? Yeah.
Dr. Kitwe, nadhani unijui vizuri sana. Usinichukulie hivyo kirahisi rahisi. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya, utasahau katika maisha yako.
Hasira hasara kaka.
Ah, unajifanya wewe ni mwenga, mwenga mpumbavu. Unataka kunimwagia ugali wangu sio?
Kosa langu ni nini? Mimi nimefanya kazi yangu.
Kitwe, nyinyi ndio mashetani mliotumwa kuja kutuhubiria sisi, lakini sisi hatuwasujudii.
Okay. Hebu tupime ushetani wangu, alafu tupime na ushetani wako wewe unayewatesa raia wema na kuwafanya kukosa dawa. Tukiweka kwenye mizani, nani shetani zaidi?
Oh, kwa hiyo unajifanya wewe ni malaika sio?
Sikiliza, kama kazi ya malaika ni kuokoa watu wanyonge na kutumbua waovu, basi mimi ni mmoja wao.
Kitwe, unijui vizuri. Nitakuja kukupikia chakula utaweza kula, utakitema tu.
Sawa
Ah, unasema sawa? Unaisema hiyo sawa kisifa sifa sio? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unijui mimi wewe. Nitakuja kukupiga na kitu kizito. Utateseka maisha yako yote.
sawa. I'm Dr. Kitwe.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Godfrey,
Naam.
unapaswa kujifunza.
Ni kweli.
Kama ungekaa na mama yako angekwambia ukimbie, lakini ujue kuna watu wameweka rehani mali zao na maisha yao kwa sababu tu ya uhuru wako. Sasa jiulize, je, kuna upendo mkubwa zaidi ya huo?
Kiukweli hakuna upendo mkubwa kama huu. Na niseme tu huu ni wema wa hali ya juu sana ambao mmenifanyia.
Okay. Nadhani kuna kitu umejifunza.
Asanteni sana. Asante sana Dr. Susan kwa kila kitu ambacho umenifanyia.
Karibu. Na wala usijali sana, kwa sababu naamini someday naweza nikaja kuhitaji msaada mimi pia. Na hata isipokuwa mimi, anaweza akaja akawa ni mtu mwingine, lakini pia apate huo msaada pia. Iko hivyo.
Na hii itakuwa tunatengeneza dunia mpya.
Samahani, naomba kwenda msalani mara moja.
Sawa.
Baba,
Naam.
apart from kuwa mgonjwa wangu na kufahamu kama babake mlezi Godfrey na nani, this your daughter Jane. Yes. Lakini pia na kufahamu kama mume wake Helen. And najua una pesa nyingi sana. Though sijui hizi pesa ulizipata pata vipi. Sijui. Lakini cha kushangaza, nilipotaja jina lako pale kituoni, nimehudumiwa kwa uharaka sana na kwa heshima sana. Nikasema haiwezekani. Lazima nirudi kwa Mr. Mkamba nimuulize, wewe ni nani?
Halo. Dada. Njoni tule chakula.
Tunakuja baba.
Hakuna swala tunakuja. Nimesema Natalia, dada, njoni tule chakula.
Kaka, simwanze kula, si tutakuja kula.
Hebu twende, amka, njoo hapa mezani.
Umeanza kupata kiburi cha kurudi usiku, si ndio?
Wewe mwanamke umelogwa ni? Hivi ni wewe au ni mimi anayetafuta?
Tangu lini nikaanza kutafuta? Ukumbuke ukiniambia kwamba huna kazi na unakula tu mali zako.
Sasa siku ukikosa kula au pesa ya matumizi niulize. Lakini usiniulize haya maswali yako ya kijingajinga, sitaki.
Utanifanya nini? Utanifanya nini nakuuliza?
Yaani mpaka nimeshindwa kumaliza kuongea na hii simu kwa sababu ya maneno yako. Yananikata maini mama.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba mlikuwa pamoja
Hata kama tusingekuwa pamoja, hata kama tusingekuwa pamoja, huna haki ya kumshushua mtu nyumbani kwake.
nyumbani kwake? Nyumbani kwake, kwa taarifa yako, sio nyumbani kwake, ni kwetu sote.
Alafu nasikia leo nyinyi mmesusa kula chakula, si ndio?
Hatujasusia baba, tutakula.
Hamjasusa wakati mimi nimeambiwa nyinyi mmesusa kula chakula. Sasa unaniambia hapana hapana nini? Kwani nataka niwaulize, hiki chakula leo ni nani amepika?
Mkeo.
Sasa kama kapika mke wangu, nyinyi ndio mnasusa kula?
Hatujasusa baba, lakini tunataka ale kwanza mkeo ndo sisi tule.
Natalia unanitafuta.
Kwani kuna nini hapa?
Kula kwanza wewe.
Kula. Kula, iko chakula hapo. Kula afu na sisi tutakula.
Kwani kuna nini hapa?
Baba, sikiza mimi nikwambie ukweli. Mimi mkeo nilimkuta anaongea na simu. Anaongea kuhusu mambo ya kutafuta mganga. Anasema hivi vita sisi hatuviwezi. Anataka atuloge. Sasa mimi siwezi kula, sitaki kuwa zezeta. Ale kwanza yeye.
Ndiyo umeongea Natalia akakusikia kwamba hatukuwezi kwa ngumi, hatukuwezi kwa vita, wala vita vyote hatuviwezi. Umeenda kwa mganga, sisi hatuli mpaka ule wewe. Kaka, ale mkeo ndo tutakula chakula.
Hapa ni kwake. Hapo ulipo hauna hata cheti cha ndoa. Eh? Huyu mzee akiamua anakuacha sasa hivi hapa, huna pa kujishikilia wala cha kujitetea huna. Utaondoka hapa mikono mitupu.
Oh. Kwa kuwa huyu mzee amekuja tu hapo jela kukutoa, akakujaza maneno, ukamwona wa maana. Yaani sasa hivi wewe umeota mapembe. Subiri, mpe siku hizi mbili utamjua yeye ni nani.
Hakuna ambacho ninamdai huyu mzee. Sana sana mimi ndo natakiwa kumshukuru kwa hifadhi ambayo amenipa hapa nyumbani kwake. Mama, mimi nimeshakuwa mtu mzima. Hapa nilipo natakiwa mimi nimeanza kujitafutia, nina vya kwangu. Lakini naingia natoka kama mpumbavu kwa sababu yako. Yaani Mwenyezi Mungu anisamehe tu. Lakini sidhani kama wewe ni mamangu wa kunizaa.
Hivi unajua mimi kuwaua nyinyi ni rahisi sana.
Sikiliza nikwambie wewe, sijaja hapa kwa mwaliko wako, bali kwa mwaliko wa kakaangu. Hivyo sitaki ugomvi na wewe wala vita na wewe, si unanielewa?
Jiona ulivyokuwa huna akili. Kwa hiyo mbona ulikuwa unaogopa kula chakula?
Yaani ile chakula nife kwa chakula ambacho naweza kukinunua na kukulisha mjinga kama wewe.
Sasa umeshakula iko chakula. Haya, unasubiri masaa mangapi kwa ajili ya kifo chako?
Nasubiri kesho asubuhi kama tutakufa wote, kwa sababu hata wewe pia umekula.
Huna hata adabu. Baada ya kukaa kwenye nyumba yako unakaa kwenye nyumba ya kaka yako. Sasa kwa taarifa yako, kwa ajili ya ndoa yangu nitafanya kitu chochote na nitaloga sana.
Sikiza nikwambie wewe mjinga, walikuwepo wengi sana sana, lakini walipita. Sasa subiri siku moja utakayokuja kugundulika na huu upumbavu wako, utakuwa unajuta, na wakati huo mume utamkosa.
Sina ninachokihofia kwenye kitu kama hicho. Ninachokifanya nakijua. Sawa, ninachokifanya nakijua. Na wakati huo wa kujutia ukifika, tayari mume wangu ananisikiza mimi na sio wewe.
Jidanganye, endelea kuloga na uloge na uloge tena, muone mjinga mmoja wewe. Kwenda huko bwana wewe, mjinga mmoja usokula ukashiba.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo usoni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.